Kwa jina naitwa Chrisant Mutatina, ni mzaliwa hapa hapa Bukoba mjini. Lakini nimeona ni vema sasa hivi kutia nia kama nipate ridhaa ya wanabukoba mjini kupitia chama chetu cha Mapinduzi CCM, niweze kukitendea mema, ambapo nimeomba kwa sababu ya kuna vitu vingi ambavyo ukiangalia bado tunavihitaji kuvifanya. Tuna vitu vingi ambavyo tunataka kushirikiana na halmashauri, tushirikiane na wanachama, tushirikiane na wananchi wote kwa pamoja tuweze kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Mimi kama kijana nimeona ni wakati sahihi sasa hivi kama vijana kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo ambayo mheshimiwa ameshaanza. Sisi kama vijana tunaendelea kupambana. Kwa hiyo nimeona namna hii ndio narudisha fomu. Tuko wagombeani wengi, lakini nimeona nichukue fomu na nimerudisha leo na nimekabidhi vizuri, lakini tunasubiri mchakato mwingine. Ndio unajua huu ni mchakato wa kikatiba, kwa hiyo ni katiba alafu inafuata sheria na utaratibu na kanuni. Kwa hiyo tunasubiri mambo mengine endelee kwa ajili ya tume na michakato mingine itakayoendelea ili tuweze kuona namna gani ambavyo itakuwa. Kama atakuwa tumechaguliwa, tutaendeleza ambacho Mheshimiwa Rais ametutuma tufanye, lakini kama itakuwa bahati mbaya, kwa sababu ni mchakato wa katiba kama umesema, bina halijaenda popote, lazima turudi tena tujiunge kwa pamoja, wote kwa pamoja tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kwenye jukumu la maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo ni nafikiri watu wameona kila ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya, wanaona ni namna sasa ya kipekee kwa kujitokeza kwa wingi wapate nafasi ya kuendelea kusaidia kupush maendeleo ambayo mheshimiwa ameshatuonyesha njia, na sisi kama vijana tunaona hatuwezi kumwacha, kwa sababu ukiangalia duniani kote nchi zozote zile zinategemea vijana katika kuendeleza yale maendeleo ya taifa. Kwa mfano, wakati nchi yetu inachukua uhuru, Mheshimiwa ambaye hayati baba taifa Mwalimu Nyerere alikuwa ni kijana. Ukiangalia wakina hayati Karume alikuwa ni vijana. Kwa hiyo vijana ni nguvu ya taifa, lazima utegemee vijana katika kutengeneza taifa na maendeleo yote ya taifa yanategemea vijana. Kwa hiyo nimeona ni sasa hivi ukiona vijana wengi wamejitokeza ni kwa sababu wanaona nguvu hiyo hiyo ya serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Magufuli, ndio maana unaona watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumsapoti na kwenda kufanya yale ambayo yeye anafanya kila siku.